Tabora, karibu Toronto.
Jennifer Rashidi ni baadhi ya wanajamii mkazi wa wilaya ya Uyui mkoani Tabora, anakiri tiba asili zipo.
Haya mambo yapo kwa sababu tunaona kwanza, kama kuna binti aweza kapewa kwa mganga kwenda kuogeshwa, anaogeshwa na anapata mahali kabisa, anaolewa. Kwa hiyo kwa ujumla haya mambo yapo, watu wanavunja nazi wanapata kazi.
Stella Helmani na Salumu Uyugu ni miongoni mwa wanafamilia, wanaeleza walichojifunza.
Kiukweli sisi kama familia tumeumia. Kufariki kwa watu wanne kwa pamoja ni pigo na ni pengo kubwa ambalo halitaweza kuzibika. Ndugu zangu Waislamu, twendeni msikitini na tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa sisi Wakristo, tuendeni makanisani na tufuate mafundisho tunayofundishwa na mapadri wetu na wachungaji wetu na makatekista wetu. Mambo mengine tuachane nayo.
Hivi vitu vipo, ila kutokana na matibabu menyewe yalivyoenda na watu wengi walishangaa. Ile tiba ilikuwa kama vile ya kuangamiza tu wale watu. Sisi tunafahamu mfano kama utoaji wa moto ilikuwa haitakiwi kwanza ajenge ile nyumba, alafu nawasha moto nawaambia atahesabu sasa ule moto, alafu watu wamepondekezana. Mimi nafikiri huyu jamaa kwa kufanya kwake serikali ichukue hatua ya kufanyaje, ya kutoa onyo mganga mwingine asisubutu kurudia kitendo kama kile.
Chama cha waganga mkoani Tabora kupitia viongozi wake, mwenyekiti wa waganga wilaya ya Uyui Musa Munzali na Bakari Kalogi ambaye ni mwenyekiti wa waganga mkoa wa Tabora na kanda ya Magharibi, wanaahidi kumsaka baba wa familia kupitia darubini zao za kiganga, akiwemo mzee huyu wa poli ili apatikane.
Hilo swala ni la kawaida, lakini tunashangaa bahati mbaya kutokea hili janga mpaka sasa. Nawahusia wananchi wenzangu tushirikiane kumtafuta huyu bwana ili tumpe faraja, pamoja na kuchanganyikiwa, hayo mambo ni ya kawaida.
Tukio lililotokea tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, halijatufurahisha. Kitendo kama hiki kinachofanywa na waganga wenzetu kinakuwa kinyume kabisa na utaratibu wa kibinadamu. Hivyo niwaombe waganga wote kwa ushirikiano wetu tumtafute huyu mtu kule aliko ili tuweze kumpa faraja mzazi wa familia hii kuondokewa na hawa watu kutokana na majanga aliyofika hapo nyumbani kwake.
Juhudi za kumpata baba wa familia ya wahanga hawa zinatajwa kutofanikiwa na hajulikani alipo, ikiwa leo ni siku ya 8 tangu kutoweka kwake. Idi ni Dudu, Tabora.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.